Tushafanya maandalizi yetu kwa ajili ya mechi ya Jumapili na sasa tunasubiri tu kucheza mechi na Mali ambayo ni timu nzuri katika nadhani Afrika, ni timu ambayo ina viwango vizuri na ina wachezaji wazuri sana. Juzi nilikuwa naangalia clip zao walipokuwa India kwenye World Cup, tayari wameshauza wachezaji wawili Monaco, mmoja for 2 million Abdullah midfielder na mwingine I think striker Ndiame. Kwa hiyo wenzetu wamesha progress kidogo kwenye marketing ya kutoa vijana wao kucheza Ulaya. Sasa sisi tuna dream hiyo na ndio maana tupo katika mashindano haya, hatutawadharau. Najua kama ni timu nzuri, lakini mechi itakuwa ngumu sana kwao Jumapili. Sisi tumejifunza katika mechi ya Kongo, tutafanya lolote liwezekanalo tuishinde mechi yetu ya hapa. Kwa hiyo tumejitayarisha vizuri. Kwa hiyo tuombe tu Mwenyezi Mungu na Watanzania waje kwa wingi ili waje kushangilia vijana wao. Lakini katika preparation mimi sina doubt kwamba tutafanya vizuri katika mechi ya nyumbani. Katika majeruhi sina mjeruhi ambaye ameumia tuseme, lakini kuna naweza nikasema food poison kwa mchezaji mmoja ambaye alikuja juzi kutoka Senegal, Litebo. Bahati mbaya jana amekula chakula chetu cha Kiswahili kidogo amepata stomach pain, kwa hiyo hajafanya mazoezi leo. Sasa tutaangalia progress yake kesho, tuone kama tutamtumia katika mechi ya Jumapili. Lakini overall hatuna injuries na tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Ninachowasihi Watanzania wenzangu, tuwe solidarity, tuwe pamoja. Sisi ni Watanzania, tuheshimu professional zetu, tuje kuwashangilia vijana. Napowapa hamasa watafanya vizuri katika mechi ya Jumapili. Kwa nadhani hayo kwa mafupi, kama kutakuwa na maswali au nimkaribishe captain kidogo Isa naye azungumze kidogo, alafu tutaulizana maswali. Lakini bahati mbaya mwenzetu amekuja ni sio technical coaches, wao wamekuja katika mambo mengine. Sasa sijui mtaongea nao vipi au mtauliza maswali gani.